Ni utofauti gani uliopo kati ya visa hizi mbili? Visa ya kwanza ni visa ya F1 na visa ya pili ni visa inayotamka kama M1. Visa hizi zote mbili ni visa za kwenda Marekani, na visa zote mbili hizi zinaendana na mtu kuwa mwanafunzi, lakini kuna wanafunzi wa aina mbili kwenda kusoma Marekani. Wanafunzi huo unapelekea utofauti wa hizi visa, masharti yake kuwa tofauti na documentation zake kuwa tofauti. Sasa unapokwenda kuomba visa Marekani, kitu cha kwanza unaambia watu ni lazima ujue unakwenda kufanya nini, na hicho kinachokupeleka kikuweza kusaidia kujua ni aina gani visa sahihi ambayo unaweza kuruhusiwa kuomba na kuweza kuipata kwa niaba ya kuweza kwenda kukamilisha unachokwenda kukifanya katika nchi ya Marekani. Sasa visa zote mbili F1 na M1 ni visa za wanafunzi, ila wanafunzi unatofautiana. Wanafunzi wa kwanza ni ule wa mtu kwenda Marekani kusoma kwa niaba ya kupata elimu ya degree. Kwa mfano, mtu anapokwenda kusoma kwa niaba ya kupata associate degree au kupata bachelor degree au kupata master's degree au kupata doctorate, mtu akienda kusoma katika hizo level ambayo tunaita ni degree seeking programs, huyo mtu ataweza kupewa visa inayoitwa F1. Lakini sasa mtu anayekwenda kusoma Marekani sio kwa lengo la kupata degree anapewa M1 visa. Hapo namaanisha nini? Kwa mfano, mtu anakwenda kusoma masuala ya let's say kuwa director wa film au kurekodi, kuwa na rekodi videos. Mtu anakwenda kusoma kwa niaba ya kupata certification kama vile Cisco mambo ya kompyuta. Mtu anakwenda kusoma kwa niaba ya kuwa pilot. Mtu anakwenda kusoma kwa niaba ya kujifunza Kiingereza. Kwa ukisoma programu ambazo huendi kupewa degree, unapewa utaalamu fulani, either unapewa na cheti, basi utapewa kitu ambacho kinachoitwa ni M visa, M1 visa. Yes, ni mwanafunzi lakini sio F1. Kwa hiyo utofauti wa kwanza. Na utofauti wa pili unakuja kwenye masharti ya kufanya kazi. Kwa hiyo kama malengo yako ni ya kwenda nje, unatafuta hii program nyingineyo hizi ya kwenda kuja nikasome tu producer, nikasome sijui Kiingereza, sijui nini, lazima ujue masharti ya kazi yanakuwaje. Kwa mtu anayekwenda kusoma kwa niaba ya kupata degree mwenye F1, akifika kule atapewa kibali cha kuweza kupewa social security number na ataruhusiwa kufanya kazi. Hiyo ni tofauti na mtu ambaye anakwenda kwenye M1. Mwanafunzi ataruhusiwa kufanya kazi 20 hours per week ndani ya campus kipindi cha shule ambacho kimefunguliwa. Shule ikifungwa, mtu huyo ataruhusiwa kufanya full time. Lakini sasa kama unakwenda kwenye M visa, unakwenda kwenye non degree programs, basi mtu huyo hataruhusiwa kufanya kazi kama program itakuwa ni ya chini ya miezi 6. Na kama program ni ya miezi 6 na kuendelea, utaruhusiwa kufanya kazi, lakini kwa masharti yale yale ya kufanya 20 hours per week kama maximum hours kwa niaba ya kipindi cha shule imefunguliwa, na shule ikifungwa utaruhusiwa kufanya kazi kama full time katika mazingira ya kawaida. Sasa baada ya kujua hivyo vitu vya namna ile pale, na unafahamu kwamba ni jinsi gani na vigezo gani vitakavyotumika wewe kuweza kupata visa sahihi kama ulikuwa unataka kwenda katika nchi ya Marekani.